Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Mwanaharakati kutoka nchini Tanzania, pia ni mwanamuziki kutoka nchini Tanzania ambaye anafahamika kama Roma Mkatoliki, lakini kwa sasa yupo pale nchini Marekani ambapo aliweza kutimkia huko mwaka 2017 baada ya kuona mambo ni magumu hapa nchini Tanzania, akaamua kukimbilia pale Marekani. Roma Mkatoliki kama tunavyojua ni mwanaharakati wa kujitegemea katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao wa Twitter. Mara nyingi sana huwa anaandika machapisho mbalimbali kuhusiana na haki za binadamu na kuikosoa serikali. Lakini nataka nikusomee kile ambacho ameandika Roma Mkatoliki katika mtandao wa Twitter kuhusiana na michango ya tone kwa tone ambayo inachangiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kipo na kauli mbiu yake pamoja na mikutano mbalimbali ambayo wanazunguka nchi nzima ya no reform no election. Nataka nikusomee nukuu ya maneno yaliyoandika Roma Mkatoliki, na nukuu: imagine kwenye hii tone kwa tone ya Chadema inafanyika mikutano, lile kapu la pesa linatembea mbele ya raia na huoni hata raia mmoja akiiba pesa, akipora kapu, akileta fujo na kukimbia nalo kapu. Badala yake raia wanachangia kwa amani na upendo bila jinai yoyote kutokea. Watu kama hawa unasemaje, unaanzaje kusema hiki ni chama kinaleta fujo, kinaleta vurugu na kinavuruga amani? How? Watu kama hao unakujaje kuwapiga virungu mahakamani ukisema wanaleta fujo, wanahatarisha amani ya nchi, wanavuruga amani na kuchafua nchi ni serikali, wanachafua nchi ni serikali na dola yenu. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo ameweza kuandika Roma Mkatoliki katika mtandao wa Twitter, lakini kumekuwa na maoni mbalimbali ambapo Sativa amedondosha komenti yake, anasema siku zote umeendelea kutoa mifano rahisi sana kwa watu kuelewa. Akasema barikiwa Ibla. Lakini Dokta anasema kaka, unavujisha pepa, watatumwa watu waibe kweli, harufu tutazika mtu. Lakini Kiduku anasema padre kanisa anasema muumini mmoja afanye jambo la kushangaza Mungu, ghafla muumini mmoja akatoka na kapu la sadaka kwa spidi ya ngiri mkia juu. Lakini Kibosho Kirima anasema wamelaaniwa, laana ni mbaya sana, mwisho wao ni mbaya sana, wao na vizazi vyao. Mjamaika OG anasema kaka Roma, tunahitaji maua, tunahitaji mua mmoja wenye sukari juu ya haya yanayoendelea, no reform no election. Lakini Kasani anasema ni laana tu, umafia, ushetani, uzwazwa, kazi bila elimu ni laana. Lakini Masubi anasema brother, raia kama hawa wanawahi pigwa risasi. Raia kama hawa walishawahi kupigwa risasi Sharpeville mwaka 1960 na Soweto mwaka 1976. Mwisho wa siku, kadri maumivu yanavyozidi, raia wanaoteswa hivi wanakuwa wengi kuliko watesi wa vyombo vyao vya dola. Hatimaye mageuzi yanatokea. Akaweka hashtag free Domilis coming. Enoch Kiinga anasema huwa naelewa sana mstari mmoja kwenye moja kati ya ngoma zako za kiharakati, kuanza upya sio ujinga. Ton anasema utasemaje wananchi kama hao wanaleta fujo katika uchaguzi? Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kutoa katika chapisho la Roma Mkatoliki katika mtandao wa Twitter. Jina langu ndio KOA TV. Tukutane katika ulimwengu wa siasa. Bye bye. Tukutane next time.